Kazi yetu ni kujaza mapengo. Hatukusajili kwa sababu tu ya kujaza wachezaji. Hapana. Tumesajili kwa kuangalia ni wapi pale ambapo tunahitaji nguvu zaidi. Pale ambapo hatukuwa tunahitaji nguvu zaidi na nguvu zipo, hatukugusa. Na nataka niwapongeze pia wachezaji wa Kitanzania ambao wanaendelea kung'ara sana katika timu yetu. Na hata huyu Mtanzania Kibabage ambaye amekuja sasa hivi, watu watampenda kwa sababu mwalimu tulionaye atawanoa hawa na watu watawasahau wale waliopita. Nataka niwaambie wanayanga, watawasahau waliopita.
Shukrani sana.
Wasiwasi wa wengi bado unasalia pale kwa mshambuliaji wao kinara Fiston Kalala Mayele.
Mayele alivyokuja Young Africans, nani alikuwa anatambua? Kwa nini tuwe na wasiwasi Young Africans? Hatuna sababu ya kuwa na wasiwasi kuondoka kwa Mayele, kwa sababu Mayele amepikwa ndani ya Young Africans. Hivyo Young Africans ina uwezo wa kuwapika hawa waliopo wakawa ni wakali zaidi. Nataka niwaambie, na kama yawezekana hii clip ikakaa kumbukumbu, Yanga safari hii ni wakali zaidi kuliko miaka iliyopita.
Wenyewe nadhani labda bado hawajampata mbadala kwa maana ya mchezaji, mashabiki
Wenyewe kina nani rafiki yangu? Acha maneno hayo ya barabarani. Sisi nakwambia, nimeanza kuzungumza nikasema hivi, viongozi wa Young Africans na mwalimu wao ni weledi, ni professionals katika uongozi wa mpira wa miguu. Hivyo wanajua wanafanya nini. Hatuendeshwi na mihemuko ya Instagram. Wenzetu wengine kazi yao wanasubiri Instagram watu wanazungumza nini. Wakisikia Instagram wanamsema mchezaji fulani wanamkimbilia. Young Africans hatuna hiko, na ndio maana tumeweza kuweka siri ya nani anakwenda kusajiliwa mpaka tunamtangaza wenyewe. Huo ndio uweledi tunaozungumza wa Young Africans.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.